Cha Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 14 hadi wa 15.
Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni amani na watu wote.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Eh. Asante Bwana. Ndio.
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua.
Eh. Eh. Ndio. Aha. Shina la uchungu, twende taratibu Abel, hapo pazuri sana. Rudi hapo. Kuna kitu.
Anasema, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu,
Ehe. Mtu asipungukie neema.
shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua.
Ndio. Ehe. Kuna uchungu, lakini Biblia inasema ile uchungu isiwe ikachipuka. Ah, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ehe.
Anasema na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Ndio. Eh. Ehe.
Mstari wa 15 umeishia hapo.
Wa 15, eh? Wapendwa, naomba urudi. Rudi.
Mstari wa 14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Ndio. Eh. Ndio.
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Haleluya kanisa.
Amen.
Asema tutafute amani. Amani na utakatifu. Kama hamna hivi vitu, hautamuona Bwana. Hautamuona Bwana. Mungu atusaidie. Wakati unatafuta amani, anasema tafuteni amani na watu wote. Tafuteni amani na watu wote na utakatifu. Haleluya. Unaweza kufikiria kwamba itakuwa shida sana kuishi maisha ya kitakatifu. Inawezekana.